Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Wanafunzi zaidi ya 100 wa kidato cha sita shule ya sekondari Taqwa Campus ya Ghana Mwanza leo wameandamana hadi ofisi ya afisa elimu mkoa wa Mwanza na kwa kushinikiza warudishiwe pesa yao kiasi cha 50,000 kwa kila mmoja ambayo wamekuwa wakiitoa kwa ajili ya kulipia mtihani ambao uliahirishwa, kuwakataa walimu wawili pamoja na faini ndogo ndogo ambazo wamekuwa wakizitoa. Baada ya kuandamana, kaimu afisa elimu mkoa wa Mwanza Joseph Ngoseki akawaomba warudi shuleni ndipo aje kuzungumza nao. Hii ni Ayo TV.
Wanafunzi kuandamana kama nyinyi mkuja pale mkoani, sijawahi. Inawezekana labda ililazimika sasa nyinyi kuja kwa sababu ya mambo kadhaa ambayo pengine uongozi wa shule haijaweza kuwatekelezeni. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya wanafunzi badala ya kukaa darasani wanaanza sasa kuandamana kwenda kwa mkuu wa mkoa au kwa katibu tawala wa mkoa. Hamna sababu. Nimeagiza yafuatayo kwa sababu na nafanya summary. Nimeasikia matatizo yenu wanafunzi mlioeleza pale ofisini kuhusiana na mitihani na ada mnazotozwa, na nimetoa maelekezo. Nimeambiwa kwenye ada zenu imeandikwa kwamba mitihani, pesa ya mtihani ni 150,000. Uongo kweli? Lakini sijakutana na nyinyi, lakini niliwaambia uongozi kwamba hicho kifungu hatukatai hizi kwa sababu inawezekana bodi pia ina haki na ina uwezo wa kupanga ile ada yao, alimradi tu wasivuke. Lakini nikasema hiyo 150,000 zigawanywe katika idadi ya mitihani mnayofanywa, ili kila mwanafunzi ajue kwamba mtihani wa moko TAHOSA atalipa shilingi ngapi, mtihani wa gauging analipa shilingi ngapi, intra kuna kitu kinachoitwa intra Islamic examination analipa shilingi ngapi, sijui kuna intra Christian shilingi ngapi. Unaona bana. Na nikasikia kwamba inawezekana nyinyi mmeshachangia hizo fedha pamoja na kwamba kuna mchanganuo, lakini hiyo mitihani mingine hamkuifanya. Kwamba kama ambavyo iko kwenye ratiba, mwenyekiti wa bodi yupo, hawa watoto wafanyishwe mtihani. Hata kama ametoka kufanya mmoko jana, afanye tu mtihani mwingine, kwa sababu hela yake si ameshalipa. Sasa hizo hela zitakwenda wapi kama hatafanya mtihani? Kwa hiyo naomba tafadhali tafadhali wale watoto, hao watoto ambao wanatakiwa kufanya mitihani yao ya sisi gauging ile wafanyishwe mtihani. Kama kumeweka ile sio ya Intra Islamic wafanye. Kama mmeshapanga na ile program nyingine, hata kama nani ile ya sijui Intra Christians wafanye. Unaona bana. Lakini kama mmeona muda sasa mmekuwa mdogo sana, at least basi hata hiyo gauging ambayo wanaitaka wao wenyewe, unaona kwamba wanafunzi wanataka kufanya mtihani. Manager, hawa watoto wafanyishwe ule mtihani. Watunge mitihani. Tena mitihani mizuri migumu ya kuwapima wale watoto. Lakini nasikia kuna walimu wengine wanalazimisha tu tuition. Ya afundishi kipindi ili afundishe tuition, alafu kesho anaambia wanafunzi kwamba nendeni mkakopi notice kwa wale ambao nimewafundisha kwenye tuition. Hilo kusema kweli nimeongea na uongozi wa shule na nikasema kwamba huo utaratibu haupo. Huo utaratibu haupo. Mwalimu anatakiwa aingie darasani, ajira yake ni pesa, ule mshahara anaolipwa. Si wa tuition tena kupita nyuma kule. Hatuna tena nini unethical. Hatuna walimu aina hiyo. Na wala hatuwataki. Kama ni private. Na nimeagiza manager wa shule, wakurugenzi, kama walimu kusema kweli, kama mtashindwa, kama hawajabadilika, mheshimiwa mwenyekiti wa bodi, hawa tuwatoe. Hapo waliosemwa sana ni walimu wawili tu. Sasa walimu wawili wanaharibuje hali ya hewa ya shule kabisa.
Kwa majina anaitwa Hamisi Hamisi, nasoma kidato cha sita FGL. Kwanza kabisa tunakuja kwanza hapo, umesema kwamba 20,000 ya TAHOSA sawa, ambao tumepewa 50,000 zirejeshwe. Kwanza tupe taarifa kwamba zitarejeshwa lini, hicho cha kwanza. Lakini cha
Usiwape masharti. Mimi nimeshasema kama hajatekelezwa, nimesema kitu nilichoongea mimi nataka nipate feedback kabla hamjamaliza.
haina shida.
Kwa hiyo usimlazimishe sasa.
Cha pili, Maana mwanzo mkuu alitangazia kuhusiana na gauging haipo, lakini hapo umesema gauging ipo.
Ipo. Ameniambia itakuwepo na itakuwepo mwezi wa 3. Si ndio jamani mlisoma?
Jambo lingine, baada ya tukio hili kutokea hapa shuleni, kuna wanafunzi humu usalama utakuwa ni zero, kwa sababu sisi tumekaa hapa miaka miwili tunajua jinsi palivyo. Sawa. Sasa tunaomba mbele yako walimu watuthibitishie kwamba kuna wanafunzi tunajua za usalama hapo watakuwa ni zero, wataishi bila amani kwa huu muda uliobaki. Maana kwa taarifa tulizozipata wengine kwamba kuna majina yameshachukuliwa na kupelekwa huko kwamba ndio waanzilishi wa mgomo huu. Kwa hiyo mpaka leo, mpaka hapa kuna baadhi ya wanafunzi usalama utakuwa zero, ikiwemo mimi mwenyewe kwamba ni miongoni mwa wanafunzi walioandikwa huko kwamba nyie ni wanafunzi mmeanzisha mgomo.
Vijana, tatizo lenu tumelipata toka siku ya Ijumaa. Walimu wote wa kituo hiki, kwa mujibu wa taarifa ambazo tumepata, wanaonekana hawana maana. Walimu wawili wamesushiwa mzigo wa lawama kwa hili na hili na lile na lile na lile. Tumekosea sana kwa namna tulivyofanya. Hakuna mwalimu yoyote mwenye chuki yoyote na mwanafunzi yoyote. Nimesema kwa niaba ya walimu wenzangu tumewasamehe, isipokuwa tunaomba tuanze kwa sura mpya.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.